Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal Allahu yuzakki man yasha wala yudhlamuna fatila. Sadaqa Allahu alazim. Ndugu zangu watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumtakia wingi wa rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tumekutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mola Jalla Jalaluhu kwa ajili ya kutekeleza ibada, kwa ajili ya kuitikia mwito, tukiwa tuko katika juma la mwisho la mwezi wa Shaaban, tukitarajia kuwa juma lijalo insha Allahu tutakuwa tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombeni Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani ya mwaka huu iwe ni Ramadhani ya kheri, iwe ni Ramadhani ya baraka, iwe ni Ramadhani ya mafanikio, iwe ni Ramadhani ya kufutiwa madhambi. Waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, ayatilie nuru makaburi yao, na wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walio vitandani Mwenyezi Mungu awatolee dawa, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kwenda kuitikia amri ya Mola wetu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, miongoni mwa mambo yatakayomuokoa mwanadamu siku ya Kiyama ni kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wake umesalimika. Katika mambo ambayo mwanadamu yatamuokoa siku ya Kiyama ni kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wa mwanadamu kama huyu umesalimika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema kwa ulimi wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ya Kiyama hayatonufaisha mali wala hawatonufaisha watoto. Wewe na utajiri wako, wewe na mali yako, siku ya Kiyama hazitakusaidia. Kitakachokusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu ni uende mbele yake hali ya kuwa moyo wako umesalimika. Umesalimika na nini? Moyo wako umesalimika na maradhi ya kiburi. Moyo wako umesalimika na maradhi ya uhasidi. Moyo wako umesalimika na maradhi ya udanganyifu. Moyo wako umesalimika na maradhi ya kujiona.
Moyo usalimike na yale maradhi ambayo Alimamu Al-Ghazali ameyataja katika Rubu'ul Muhlikati katika kitabu chake Ihya'u Ulumiddin, zile amradhul qalbi zote ambazo kwamba amezitaja. Na miongoni mwa maradhi ya moyo ambayo yatamwangamiza mwanadamu siku ya Kiyama ni maradhi ya kujiona. Na kwa dakika hizi ziko mbele yetu, insha Allah tunataka tuzungumzie mambo ya kujiona. Kujiona kwamba wewe unamiza, wewe una tofauti na watu wengine kwa sababu kuna neema Mwenyezi Mungu amekupa. Kujiona wewe ni mbora juu ya watu wengine kwa sababu kuna kijifadhila kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekupa wewe hakuwapa watu wengine, ikakupelekea hili jambo mpaka ukiwaona hao wengine ukawaona ni kama ni watu si chochote si lolote, mahali uko wewe ni wewe peke yako, kwa sababu ya hizi fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mja wake. Ndugu zangu, kujiona nini? Kujiona ni ile hali inayomwingia mwanadamu akajihisi kwamba yeye ana tofauti na amewashinda watu wengine kwa kitu fulani. Siku utakapokuwa na hisia ya kwamba watu walioko hapa msikitini wote hawaelewi, wewe peke yake ndiye unaelewa, huko ndiko kujiona. Siku utakapoingiwa na mawazo ya kuwa watu wote walioko hapa msikitini watu wa madhambi, wewe peke yako ndiye mtu wa taa, wewe peke yako ndiye mtu wa kheri, wewe peke yake ndiye, hiyo ndiyo ujbi. Ujbi, kujiona au i'jabu almar'i binafsihi, ni ile hali inayomwingia mwanadamu ndani yake ya kujihisi kwamba yeye ana utofauti na watu wengine. Sasa sisi tutajuaje kwamba huyu ajihisi kuwa ana utofauti na watu wengine? Tabia ya kujiona, ndugu zangu, huapia katika vitendo. Tabia ya kujiona mwanadamu, tabia ile huwa iko ndani yake, lakini kisha tabia ile hudhihiri kupitia kwa vitendo vya mwanadamu. Kwa hivyo kupitia kwa vitendo vyake sisi tukajua ya kwamba huyu yuwajichukulia kuwa yeye ni bora kuliko watu wengine, ajichukulia kuwa yeye ni mtu muhimu kuliko watu wengine. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza hili jambo ndani ya Al-Qur'anul Karim. Miongoni mwa aya ni ile iliyomo katika Suratul Nisa, Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia Mtume, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, na mazungumzo hapa ni Mayahudi. Amwambia Mtume, nipe habari, umewaona wale watu ambao hujitakasa nafsi zao, yani watu ambao wajiona wao ni bora kuliko watu wengine, ambao ndio tabia ya Mayahudi. Tabia ya Mayahudi, itikadi yao ni kuwa wao ndio ashabu, ndio shabullahi al-mukhtar. Itikadi ya Mayahudi ni kuwa wao ndiyo taifa la Mwenyezi Mungu lililochaguliwa. Mataifa mengine yote hayakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao wana itikadi kuwa wao ni taifa lililochaguliwa. Wana itikadi waweza wakafanya lolote ambalo mtu mwingine hawezi kulifanya, na wakifanya wao hawaulizwi, lakini akifanya mtu mwingine yuaulizwa. Na hii ndiyo ada yaendelea mpaka leo. Hatutaki kupiga mifano ya nchi ya mambo yanayoendelea katika dunia yetu, lakini hizi ndizo tabia za Kiyahudi. Na wala mimi ndugu zangu sitaki kuzungumzia siasa, lakini nawapigia mfano tu ili kukaribisha ile fahamu ya watu wanaojifanyia tazkia. Kitendo kilichofanyika na Marekani kwenda nchi nyingine kumchukua rais, kumleta kwake, kumfunga, Kitendo kile kukifanya yeye ni halali, lakini lau mwingine atakifanya kitendo kile hafai kukifanya. Hii ndio itikadi walionayo hawa watu, itikadi ya kwamba wao ni shaabullahi almukhtar, wana uwezo wa kufanya lolote ambalo mwingine hana uwezo wa kulifanya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha. Katika Mwenyezi Mungu alimkataza Mtume mambo ya tazkia, alimwambia wala tamnun tastakthir, usimfanyie mtu wema ukajitakasa wataka kupewa kingi. Muhammad, ni makosa. Ukisoma katika Suratul Najmi, Mwenyezi Mungu ametuambia kwa uwazi, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msikae mkajifanyia tazkia.
Yaani mtu asikae akajiona kwamba mimi,
Mimi mimi mpaka akafika akajiona kuwa yeye ndiye mtu bora, yeye ndiye malaika, yeye ameteremshwa kutoka mbinguni, yeye hakosei, watu wengine wote wana madhambi. Mtu asifike daraja hiyo, kwa sababu huwa a'lamu biman ittaqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayemjua mwenye kumcha. Katika hadithi Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, thalathun muhlikatun, mambo matatu mtu akiwa nayo ataangamia. Hata kama yuwaswali, naam, hata kama yuwaswali Ramadhani kesho kutwa, hata kama yuwafunga, naam, hata kama yuwafunga. Mambo matatu: fanya ibada, kuwa na sijida, kuwa namna utakavyokuwa, lakini mambo matatu leo mwanadamu atajipambana hayo mambo matatu, Mtume asema muhlikatun, yaangamiza. Jambo la kwanza Mtume asema shuhun muta'un, choyo yenye kutiwa. Yani Mwenyezi Mungu akujalia kuwa mchoyo, wewe hutaki kutoa na ukisikia mwingine yataka kutoa mzuia. Hii ndio tofauti ya uchoyo na ubakhili. Ubakhili ni mimi sitaki kutoa, lakini nikisikia mwingine ataka kusaidia, mimi simkatazi kwa sababu si watoa chake. Nikisikia mtu ataka kusaidia mayatima mahali fulani, mimi sina shida kwa sababu watoa chake. Lakini shuhun, uchoyo, mimi changu sikitoi na kionea ugumu. Lakini lau nitapata habari kuna mtu fulani yuwataka kwenda kusaidia mahali, pia niko tayari kupeleka fitna ili watu wale wasaidiwe. Shuhun muta'un, mtu akiwa na uchoyo sampuli hii, Mtume asema ataangamia. Pili, Mtume asema wa hawa muttabaun, hawa yenye kufuatwa. Mwenyezi Mungu akujalie wewe wafuata hawa, yani matamanio ya nafsi yako. Nafsi yako ikikwambia leo hakuna kuswali mchana mzima na usiku wake hakuna kuswali, kesho moyo wako umekwambia ni uswali mpaka zile nyakati ambazo ni haramu kuswali, mimi nitaswali. Kesho kutwa imekwambia leo, hawa ni muttaba, matamanio. Jambo la tatu Mtume akalitaja hili, wa i'jabul mar'i binafsi, katika mambo ambayo mwanadamu akiwa nayo ataangamia hata kama ana sijda, ni i'jabul mar'i binafsihi, mtu kujiona kwamba yeye ni bora, mtu kujifanyia tazkia, mtu kuona ya kwamba hakuna mwingine kama yeye. Haya yote ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema ni mambo yenye kuangamiza. Na ndiyo maana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amejalia yeyote anayefika mahali akawa yujiona, Mwenyezi Mungu humkumbusha ya kwamba juu yako kuna Mola, akamregesha chini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofunga jeshi kwenda Hunain, Mtume alikuwa yuenda kupigana na makabila mawili, Thaqif na Hawazin. Baada ya Mtume kupata habari kwamba Thaqif na Hawazin wapanga kikosi kuja kumpiga Mtume, na Mtume ilikuwa ni ada yake, Mtume ilikuwa hamchokozi mtu wala hamfuati mtu, lakini siku Mtume akipata habari Kwamba kina fulani watengeza jeshi kuja kumpiga Mtume. Mtume haketi tu yuangoja kupigwa, na Mtume alikuwa akijiandaa. Na lile jeshi likichelewa kutoka, Mtume hutoka yeye, kama kuwafahamisha ya kwamba ikiwa ni masala ya amani, mimi ni mtu wa amani, na ikiwa nyinyi ni watu wa chokochoko, na mimi pia mwanamume niko tayari tupambane. Mtume amepata habari kwamba Hawazin na Thaqif wajipanga kuja kumpiga vita. Mtume akajiandaa. Vita vya Hunain vilitokea baada ya fathi Makka. Kwa hivyo kulikuwa kuna watu wengi ambao wamesilimu. Mtume akilihesabu jeshi lake takriban ni watu 12,000. Thaqif na Hawazin na wao kule wakatoka, jeshi lao ni la watu 30,000. Katika vita ambavyo Mtume alikwenda kupigana sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na jeshi kubwa, ni vita vya Hunain. Yani Mtume katika vita vya Hunain alikuwa ana watu wengi. Vita vya Mtume akaenda jeshi lake ni watu 1000, ni watu 800, ni watu 900. Lakini ukiangalia vita vya Tabuk ndiyo Mtume alikuwa na watu wengi, takriban watu 30. Ukiangalia vita vya Hunain, Mtume alikuwa na watu wengi, takriban watu 12,000. Watu na silaha zao, watu wamejipanga vizuri. Sasa ndugu zangu Waislamu wakaingiwa na kujiona, yani watu wakiangalia lile jeshi watu 12,000. Wakati zamani tulikuwa tukienda tukipigana tuko ni watu 1000 tu, tukipigana ni watu 700. Mkisoma vita vya Badri, vita vya Badri walikuwa ni masahaba 300 tu na 13, na Waislamu wakapata ushindi. Ukisoma vita vya Uhud, Waislamu walikuwa takriban ni 1000 makafiri, na katika hao 1300 baadaye wakarudi kukabakia watu 700, makafiri ni watu 3000. Na hivyo hivyo Waislamu wakaingiwa na ile fikra ya kwamba ikiwa tulipokuwa kidogo tulikuwa tukisumbua watu, je, leo tuko 12,000? Masahaba wakaanza kuambiana, lan nughlaba al-yawma min qilla, leo wataipata pata, leo hakushindwi mtu, leo tutawapiga, tuko watu 12,000. Wamesahau kwamba nusra yao yatoka kwa nani? Kwa Allah. Wao walipokuwa kidogo, nusra yatoka kwa Allah, na leo kwa sababu ni wengi, nusra itatoka kwa Allah, haitotoka nusra kwa sababu wao ni wengi. Basi kama ndio maana lan nughlaba al-yawma min qilla, lan nughlaba al-yawma min qilla, leo hatushindwi, leo jamaa watatusambua. Mwenyezi Mungu amwangalia tu, Mwenyezi Mungu akakuwapa darasa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu walipofika uwanja wa Hunain hawakuamini namna walivyojipanga wao na wingi wao. Maadui walijipanga mara nne yao. Waislamu wakitahamaki, warushwa mikuki na hawajui mikuki yatoka wapi. Mtu akijiangalia, wakati uangalia huku mkuki watoka upande huu mwingine. Wale mabwana walikwenda kwenye uwanja ambao umezungukwa na majabali, sasa wakajificha ficha, mtu akitoka akiachilia mkuki yuwazama. Sasa masahaba walipigwa. Tusemeni hakika tarikhia, na kusema masahaba walipigwa si kwa sababu tunazungumza kwamba ni udhaifu. Vita, Waarabu wanasema alharbu sijal, vita ni sijal. Sijal maana yake leo tukipigana nitakupiga, kesho tukipigana utanipiga. Hii ndio hali. Ndugu zangu, maswahaba walipigwa. Wakati maswahaba wamedangana, makafiri wakawatokea na panga. Maswahaba walikatwakatwa mpaka wakaanza kukimbia. Wale watu waliokuwa wakisema lan nughlaba al-yawma min qilla, wajiona, masahaba wakaanza kukimbia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia yeye na takriban masahaba 7, yaani watu wote wamekimbia, akabakia Mtume takriban na watu 7 ndio walioshika panga wapigana. Mtume yapigana mwenyewe huko akisema Mtume apigana huko akisema ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume si urongo, mimi nimezaliwa na Abdul Muttalib. Kisha Mtume akamuita Sayyiduna al-Abbas, Na Abbas ilikuwa sauti yake ni kubwa, Mtume akamwambia piga ukelele, wako watu wa Suratul Baqara. Abbas akapiga ukelele, ndio maswahaba waliokuwa wakikimbia fahamu zikawarudi, wakaanza kurudi. Alhamdulillah, waliporudi sura ya vita ikabadilika, kwa sababu sasa watu washajua kwamba wingi wao si chochote si lolote. Sura ya vita ikabadilika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashinda Thaqif na Hawazin, akawashika mateka na akachukua zile mali zao, ikawa ni ghanima kwa Waislamu. Lakini kwanza Mwenyezi Mungu aliwapa darasa Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ni maradhi huja yakamuingia mwanadamu. Mwenyezi Mungu azungumza kwa Qur'an, anasema laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma Hunainin. Angalia lugha ya Qur'an. Mwenyezi Mungu asema Mola amewanusuru sehemu nyingi, wa yawma Hunain, na siku ya Hunaini kabla ya kunusuriwa kwanza mulipigwa. Kwa nini mulipigwa? Idh a'jabatkum kathratukum, kwa sababu mulijiona nyinyi ni wengi mkamsahau Allah. Kwa ndugu zangu watukufu Waislamu, miongoni mwa maradhi ambayo mwanadamu humuingia na wakati mwingine asijue kuwa mimi ni mgonjwa, ni maradhi ya kujiona, kujihisi kwamba wewe una kitu hawa watu wengine hawana. Hawa ukija msikitini hivi ukiwaangalia hawa watu wote waona ni kama yaani waona wewe tu ndio ambaye kwamba kwa Mwenyezi Mungu umetakasika, wewe tu ndiye uliyesoma, wewe peke yako ndio hivi, hawa watu wengine wote ni vijinga vijinga fulani hivi. Hii ndugu zangu, haya ni maradhi yakimuingia mwanadamu, lazima apate tiba. Kipindi ambacho sisi twashughulikia zaidi afya ya mwili. Sasa hivi Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi, lakini lau mmoja wetu atasikia kichwa cha muuma, ashajua ni dawa gani atakwenda kununua. Lau sasa hivi mmoja wetu atasikia tumbo la msumbua, ashajua ni dawa gani. Haya ni maradhi ya viwiliwili. Vipi kuhusu maradhi ya moyo? Na ndugu zangu, kujiona ni barabara inayompelekea mtu kuwa na kiburi. Ukishakuanza kuwa na maradhi ya kujiona kuwa wewe ni mbora, basi ujue mwisho wa kujiona utakuwa na kiburi. Na kiburi ni mambo mawili: ni kukataa haki ukiambiwa na kuwadharau watu. Kiburi ni mtu akikwambia habibu afanye kitu fulani kadhaa na si sawa kisheria, unapokataa kuambiwa kupewa nasaha, wewe ni mutakabbir. Kibri si kuvaa nguo nzuri, wala kibri si kwenda mtu akajinyoe vizuri amependeza, wala kibri si mtu kuja kupaki gari yake kubwa akaingia. Kibri ni wakati ukikosea, unapokosolewa ukaona ni kama watukanwa, hichi ni kibri. Pili,
Kibri ni kuwadharau watu.
ukaona watu wote si chochote, mtu asli ya Ibilisi kufukuzwa ndani ya pepo ni kujiona, kujiona ambako kulimpelekea kwenye kibri. Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Adam, sote twajua kwa kisa kirefu, akawaambia malaika wamsujudie. Malaika wote hawakumuangalia Adam kwamba ameumbwa na nini, wameangalia amri ya Mwenyezi Mungu ni nini. Amri ya Mwenyezi Mungu ni kuwa msujudieni. Ameumbwa na udongo, ameumbwa na makaratasi, ameumbwa na chuma, ameumbwa na vigae, ameumbwa na chochote. Amri ndiyo inayoangaliwa, usjudu li Adam. Malaika wote wakaielewa amri wakasujudu. Ibilisi hakuangalia amri ya Mwenyezi Mungu, yeye amemwangalia huyu mwenye kusujudiwa huyu, akamwambia Mwenyezi Mungu, ana khairun minhu. Angalia kujiona, ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko yeye. Kwa njia gani?
Kwa sababu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba na moto na huyu umemuumba na udongo. Na itikadi yake na mawazo yake ni kuwa kilichoumbwa na moto ni kibora kuliko kilichoumbwa na udongo. Kwa ndugu zangu watukufu Waislamu, hii ndio ujub. Tumesema ukianza kujiona sasa, basi ujue hiyo barabara unayoifuata mwisho, stage yako ya mwisho, ujue utakuwa na kitu. Kisha ndugu zangu, kujiona ni mara mbili. Kuna kujiona mbele ya viumbe wenzako, ukajiona kwamba wewe ni bora kuliko wao. Hii ni al-ujbu ma'a al-khalq, ni mbaya. Lakini mbaya zaidi ni al-ujbu ma'a al-khaliq, ni mtu kujiona mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbaya kuliko zote ni mwanadamu afike mahali wajiona mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani mwanadamu akishakumaliza kuswali hivi Ijumaa rakaa mbili akiondoka, ione ni kama amemfanyia Mwenyezi Mungu feva kubwa, wakati Mwenyezi Mungu amekuneemesha. Sisi kuja hapa msikitini ni neema. Kuna wenzetu ndugu zangu neema hii wamenyimwa. Kuna wenzetu ndugu zangu hawaoni umuhimu wa kuja kuweka bapa lao la sijda chini ya ardhi wamwambie Mwenyezi Mungu subhana rabbi al-a'la wa bihamdihi. Kuna watu leo hawaoni umuhimu wa kuja mtu afunge swala amwambie Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Leo Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake, kwa mapenzi yake na kwa mahaba yake amenichagua mimi, amekuchagua wewe. Tuko hapa msikitini, tumekuja kujidhalilisha mbele yake. Usitoke ndugu yangu, na una mawazo kwamba kufika hapa msikitini wamfanyia fedha Mwenyezi Mungu, bali ketu mshukuru Mwenyezi Mungu kuwa amekufanyia fedha ukaja msikitini. Al-ujbu ma'a al-khaliq, ambayo kwamba ndugu zangu ni katika mambo yanayoangamiza kumwangamiza mwanadamu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewakataza watu kusifiana sifa za kuvuka mipaka mbele ya uso. Katika mambo ambayo Mtume Muhammad hayapendi sallallahu alaihi wasallam ni unifuate. Kwa mfano, baada ya Ijumaa unaambia kwa leo Mtume hataki, kwa sababu sifa unazomsifu mtu mbele ya uso zaweza zikamtia kiburi, zaweza zikamfanya akaanza kujiona. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemsikia mtu yomsifu mwenzake, wewe mashaallah wewe. Mtume akamwambia qata'ta unuqa sahibika, ushaikata shingo ya mwenzako. Yani kama kuna dharura ya mtu kumsifu, msifu an dhahri lghaib, msifu mahali hayuko. Na ukimsifu mtu mahali hayuko, pia usimsifu moja kwa moja, useme mashallah fulani, alhamdulillah ni mtu mwema sana. Nani kakujulisha kwa ni mwema? Nani kakujulisha? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda katika vita, mmoja katika mabarobaro ameuliwa. Mamake wakati amuuliwe mtoto akamwambia hani'an laka aljanna, mwanangu furahi, wewe ni mtu wa peponi. Mtume Muhammad akamuelekea yule mama akamwambia, wama yudrika annahu min ashabi aljanna, umejuaje kwa mtoto wako ni mtu wa peponi? Wajuaje kwamba alikuwa amechukua ghanima akaficha? Wajuaje amefanya kadhaa? Ikiwa kuna dharura ya kumsifu mtu ili mtu asiingie na maradhi ya kujiona, sema ahsibuhu, nadhania fulani ni mtu mwema. Kwa namna tunavyomuona, twadhania ni mtu mwema, twadhania kwa Mwenyezi Mungu ni mtu kadhaa. Kumsifu mtu mbele ya uso si haramu. Mtume alikuwa akiwasifu masahaba mbele ya nyuso zao, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasifu baada ya kujua kwamba sifa zile hazitowahuri. Ndugu zangu, sisi ni Waswahili, Sisi ni sisi tunaosema kwamba kichwa cha kuku hakihimili kilemba. Basi ile misemo ya Kiswahili wakati lazima tuitabikishe kwenye maisha. Kuna watu ukiwasifu zile sifa hazimbadilishi, wewe sifu mpaka umalize, atabakia ni yule yule. Kuna mwingine ukimsifu ukimaliza mwendo utabadilika. Mwendo yaani kama alikuwa akitembea akiangalia chini akinyenyekevu, basi ukimaliza kumsifu tu akitoka hapo nje kifua huwa kiko mbele hivi, alafu na mikono iko hivi, alafu akitembea, kwa sababu wewe ndiye ulimharibu kwa kumsifu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ni maradhi na tumuombeni Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi kama haya, kwa sababu ni maradhi yanayoangamiza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema katika hadithi, bainama rajulun yamshi ala rijli. Mtume azungumza mambo ya zamani. Zamani kuna mtu yuwatembea kwa miguu. Mtume asema bainama rajulin yamshi, kuna mtu yuwatembea khuyalaa, yuwatembea kwa gogi. Gogi ni ule mtu akutembea na kudunda, ule muda wa kibri ule. Mtume akasema murajjalatun sha'ruhu, ni mtu sura yake ilikuwa ni nzuri, yani ameoga vizuri, akazichana nywele amezielekeza zikaelekea vizuri, na fi hulla, amevaa nguo nzuri ya kupendeza. Yule bwana ikawa iliyotembea kwa kujiona, ule mwendo ulimchukiza Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad yasema Mwenyezi Mungu akaipasua hii ardhi, yule bwana akadidimia. Mtume asema fahuwa yatajaljalu ila yaumi alqiyama, yule bwana kuanzia siku hizo mpaka leo yuadidimia kwenda chini, mwisho wa kikomo chake ni siku ya Kiyama. Dhambi gani amefanya? Ile kwamba tu mwenyewe ameoga vizuri, amechana vizuri, amevaa nguo nzuri, kisha ikawa yuwatembea mwendo wa zahwi na kujiona. Kile kitendo si kitendo cha kuoga na kuchana, ule mwendo ule ukamudhi Mwenyezi Mungu. Katika vita vya Badri, ndugu zangu, Mtume aliwapanga maswahaba, akawapanga vizuri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona sahaba mmoja ashika upanga, yuwatembea mwendo wa kujiona, mwendo wa kudunda, yani kama kuonyesha makafiri kwamba tuko leo. Mtume akamwangalia akamwambia masahaba hivi, inna hadhihi mishyatun yubghidhuha Allah, hii mwendo huu Mungu haupendi. Yani Mwenyezi Mungu hapendi mtu akitembea atembee kwa kujiona. Inna hadhihi mishyatun yubghidhuha Allah. Mtume akasema illa fi mithli hadha almawqif, isipokuwa sehemu kama hizi, yani sehemu ya kumuonyesha mwenzako kwamba uko tayari kupambana naye, waweza ukatembea kwa njia ya gogi na kujiona. Baada ya hapo kuwa mnyenyekevu, baada ya hapo kuwa mutawadhii, baada ya hapo kuwa ni mtu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu watukufu wa Islamu, Qur'an ina mifano mingi. Soma katika Suratul Kahfi, na leo ni Ijumaa, ni siku ya kusoma Suratul Kahfi. Soma katika Suratul Kahfi kisa cha wale ndugu wawili ambao walikuwa mmoja alikuwa ana bustani nzuri la kupendeza. Yule bwana alipoingia kwenye bustani lake akaliangalia na miti, bustani ni shamba, aona shamba lake limenawiri vizuri, mimea imenawiri vizuri. Alipojiona kwamba zile ni nguvu zake na mbio zake, amekwenda akalala. Akija asubuhi, Mwenyezi Mungu asema wa uhita bithamari, shamba lote limeingia moto. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Kwa sababu ya kujiona tu, kuingia katika shamba akajiona, Mwenyezi Mungu shamba lote akalitia moto. Karun ambaye alikuwa ni maskini, siku Mwenyezi Mungu alimpa vijimali, akamjalia akawa tajiri, akawa mtu kama yule. Sasa badala ya kukumbuka fadhila ya Mwenyezi Mungu alikuwa akisema innama utituhu ala ilmin indi, Mimi hii mali nimeipata kwa uwerevu wangu. Watu wakimwambia wewe jana juzi si ulikuwa ni mfanyikazi wa kawaida, imekuwaje leo? Akiambia la, hii mali innama si mambo ya Mungu, mimi nimetumia akili na mawazo nikawa tajiri. Jamani, twasoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu asemaje? Ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwa, funguo tu zataka watu wa kuzibeba, tena watu wenye afya. Pamoja na yote hayo, ukisoma kwenye Qur'ani mbele, Mwenyezi Mungu asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamdidimiza yeye na mali yake na nyumba zote. Mwenyezi Mungu alifungua ardhi zikadidimia, na kwa hadithi ya Mtume zaendelea kudidimia ila yaumil qiyama. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuweni wanyenyekevu. Risala kubwa ambayo tuizungumza kwa leo ni kujihusia mimi na kuwahusia nyinyi, tuweni wanyenyekevu. Tuondosheni fikra ya kwamba sisi ni kadhaa, sisi tuitakidini kwamba sote hapa tuko sawa sawa, sote. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wetu kwa Mwenyezi Mungu ni anayemwogopa. Wewe na rangi yako, wewe na nywele zako, wewe na kabila yako, wewe na mali yako, wewe na mambo yako, itakidi ya kwamba siku ya Kiyama yawezekana fulani ikawa ni bora kuliko mimi. Usikae kwa sababu wewe ni hivi ukaona watu wengine wote hawa si chochote, mtu ni wewe. Nani kasema kwa siku ya Kiyama lazima uwe wewe? Mtume alimwambia Sayyiduna Bilal, panda juu ya Al-Kaaba uadhini, katika Fathi Makkah, panda juu ya Al-Kaaba uadhini. Bilal jeusi. Sayyiduna Bilal akapanda juu ya Al-Kaaba akaanza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huku chini kuna makafiri ambao wamesilimu sasa, kina Sayyiduna Abu Sufyan na wengine wako huku chini, wakaangalia, yani Al-Kaaba na utukufu wote, kapanda huyu leo jamaa huyu. Wakaanza kuambiana, ule mmoja akamwambia mwenzake Itban ibn Malik, akamwambia, aambia wenzake, aambia afadhali babangu ankufa hakuona unyonge wa leo. Al-Kaaba yapandwa na mtu mweusi, afadhali babangu alikufa. Angalia hijab ambayo watu walikuwa nayo. Yule mwingine naye akasema yake. Abu Sufyan akamwambia wenzake, jamaa, sije Mtume akaja Jibril akamwambia kwamba tulikuwa tukizungumza kadhaa, hawajaondoka. Jibril, Mtume akawaita akamwambia, kile mlichosema Jibril amekuja akanambia, ya ayuhan nasu taqu, akawasomea ile aya, kisha mwisho akamwambia inna akramakum inda Allahi atqakum. Kilichomfanya huyu Bilali na weusi wake kupanda juu ya Kaaba si kwa sababu ya ngozi, ni kwa sababu yeye na nyinyi, yeye ni mtukufu kwa Mungu kuliko nyinyi. Mwenyezi Mungu atubariki kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu aijalie Ramadhani iwe Ramadhani ya kheri, iwe Ramadhani ya baraka, iwe Ramadhani ya mafanikio. Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani iandame kwa njia ya kheri. Mwenyezi Mungu atuafikie tufunge mwezi wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu ajalie iwe ndio sababu ya kufutiwa madhambi katika Ramadhani kama hii. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.